Mchakato kupitia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wale waliotia nia ya ubunge katika majimbo mbalimbali unaendelea. Na hapa ni katika jimbo la Kisesa ambapo mbunge anayemaliza muda wake Luhaga Mpina huenda safari yake ya kuwakilisha wananchi wa Kisesa ikafikia tamati ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka huu baada ya vikao vya mchujo katika ngazi ya wilaya ya Meatu na mkoa wa Simiyu kumtupa nje katika mbio za kuwania kuteuliwa na CCM peperusha bendera kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Vyanzo vya kuaminika kutoka ndani ya kikao hicho cha kamati kuu ya siasa mkoa wa Simiyu vimetonya jambo hilo. Mpina ambaye ni mbunge machachari ndani ya nje ya bunge alijipatia umaarufu kwenye takribani miaka 5 sasa, kuibuka na hoja mbalimbali ndani ya bunge na hata nje ya bunge kwa hoja zake nzito mbalimbali. Amejikuta anafungiwa nje na chama chake ngazi ya wilaya na mkoa baada ya vikao vya kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Meatu kumtupa nje kwa kutopendekeza jina lake katika maamuzi ambayo yamebarikiwa na chama ngazi ya mkoa, na hivyo sasa nafasi yake ya mwisho ya kupenya katika jina lake vinasubiri mchakato wa kura za maoni likibakia katika vikao ngazi ya taifa, kwa maana kamati kuu ambayo imepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa mwisho. Katika jimbo hilo wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua za awali walifikia 14, lakini kupitia kikao cha wilaya wa majina yaliyopendekezwa ni Sita Resige, Musa Mbuga na Silinde Gumada. Hawa ni watu ambao walipendekezwa na CCM katika ngazi ya mkoa na wilaya kwa ajili ya kuwania jimbo la Kisesa. Yapi maoni yako? Weka komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.